Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku nyingine tena,
We thank God for another day.
na ikiwa ni wiki ya tatu toka tumeanza ile series
And being the third week of our series
ya roho zinazozuia matokeo.
of spirits that prevent results.
Leo
Today
itakuwa ni siku ya maombi zaidi,
is more about prayer.
kwa itakuwa maombezi yetu ya awamu ya kwanza.
We will have the first round of prayers.
Tutafundisha kidogo, alafu tutaingia kwenye hayo maombezi.
I'll teach a little bit, and then we'll go into prayer.
Jina la Bwana libarikiwe.
Bless the name of the Lord.
Na kama ndo unafika siku ya kwanza na hujafuatilia mafundisho yetu, especially hii series,
And if it's your first day and you didn't follow through the teaching, especially this series,
unaporudi nyumbani unaweza ukaingia YouTube
you can go on YouTube when you're home
alafu kaandika roho zinazozuia matokeo,
and search spirits that prevent results.
utakuta sehemu ya kwanza, utakuta na sehemu ya pili.
You'll find part 1 and you'll find part 2.
Sehemu ya kwanza tulijifunza kwa habari ya mtu mmoja anaitwa Kabaila.
Part 1, we learned about the nobleman.
Sehemu ya pili tukajifunza kwa habari ya Yusufu.
And part 2, we learned about Joseph.
Na leo sehemu ya tatu ya maombi
And today when we pray,
nitazungumza kidogo kwa habari ya Samson.
I'll teach about Samson.
Jina la Bwana libarikiwe.
Bless the name of the Lord.
Kitabu cha Waamuzi,
The book of Judges.
nitakuwa na mistari miwili tu leo, mstari wa 21 na 22.
We'll only have 2 verses today. Verse 21 to 22.
Waamuzi mlango wa 16
Judges chapter 16,
mstari wa 21
verse 21 and 22.
na 22.
Wafilisti wakamkamata, wakamng'oa macho, wakatelemka naye mpaka Gaza, wakamfunga kwa vifungo vya shaba. Naye alikuwa akisaga ngano katika gereza. Lakini zile nywele za kichwa chake zikaanza kukua tena baada ya kunyolewa kwake.
And the Philistines seized him and gouged out his eyes and brought him down to Gaza and bound him with bronze shackles. And he ground at the mill in the prison, but the hair of his head began to grow again after it had been shaved.
Jina la Bwana libarikiwe.
Bless the name of the Lord.
Moja ya story ambayo nilikuwa naipenda sana nikiwa Sunday school
One of the stories I loved in Sunday school was regarding Samson.
ni kwa habari ya Samson. Ni kama kahadithi kazuri sana yani.
It's a very nice story.
Unasikiliza, una enjoy mwalimu anavyofundisha.
You enjoy as the teacher is teaching,
Kweli ikaaga kichwani toka nikiwa mtoto.
and I knew it since a young child.
Na najua na wewe unaifahamu pia.
And I know you also know it.
Ukiona hujui habari za Samson unahitaji maombi.
If you need prayer if you don't know about Samson.
Kabisa kabisa kabisa.
You truly need prayer.
Na tutakuuliza wewe origin yako ulikuwa Mkristo au uliingilia katikati?
And we ask, did you originate as a Christian or you entered midway?
So tunajifunza kwa habari ya Samson
So we're learning regarding Samson,
ambaye Mungu alikuwa na agano naye
who God had a covenant with.
na alimwambia
And he told him
hakutakiwa kunyolewa nywele
he should never shave his hair
toka baada ya kuzaliwa.
right after birth.
Kwa hiyo siku ambapo nywele zingeondoka,
The day that the hair was taken off, all his power also left.
nguvu zake zingeondoka. Na Mungu alimuumba Samson
And God created Samson for one reason only,
kwa sababu moja tu, kutafuta kisa
to find a cause with the Philistines.
na Wafilisti. Yaani huo ndio ulikuwa wito wake.
That was his calling.
Kwa maana rahisi,
In easy terms,
aliumbwa kwa ajili ya kuleta mgogoro.
he was created to bring strife.
Kwa hiyo kama una huo wito pia unahitaji kumwomba Mungu neema.
So you should pray if you also have such a calling.
Kwa hiyo namna ambavyo angekuwa analeta migongano na Wafilisti,
So the way he caused conflict with the Philistines, he was fulfilling his calling.
alikuwa na fulfill wito wake. Ndio maana wengine wanapofikiria kwamba Samson alikufa
That's why if you think Samson died
bila kutimiza wito wake hawajui
without fulfilling his calling, don't know
Kwamba alifanya alichotakiwa kukifanya.
That he did what he was meant to do.
Lakini nataka tusome hizo trick ambazo zilitumika hapo
I want us to read about the tricks that were used
ili ziweze kutusaidia sisi kuingia kwenye maombi.
in order to help us enter into prayer.
Nisome tena mstari wa 21 peke yake.
Read verse 21 alone.
Wafilisti wakamkamata, wakamng'oa macho, wakatelemka naye mpaka Gaza, wakamfunga kwa vifungo vya shaba. Naye alikuwa akisaga ngano katika gereza.
And the Philistines seized him and gouged out his eyes and brought him down to Gaza and bound him with bronze shackles. And he ground at the mill in the prison.
Baada ya Delila kufanikiwa kutoa siri
After Delilah giving out the secret,
ambayo ilikuwa ni siri kubwa sana kwa Samson,
there was a great secret for Samson.
alipofanikiwa kunyolewa,
When they shaved off his head,
zile nguvu zikaondoka.
all his power left him.
Delila akawaita Wafilisti.
Delilah called the Philistines.
Walipokuja Wafilisti wakamkamata.
And when the Philistines came, they caught him.
Sasa nataka tusome kuanzia hapo. Bwana Yesu asifiwe.
I want us to read from there.
Anasema Wafilisti wakamkamata, wakamng'oa macho. Kitu cha kwanza ambacho Wafilisti walikifanya,
The first thing the Philistines did,
Biblia inasema walipomkamata tu cha kwanza,
the moment they seized him,
walianza kudili na macho.
they started to deal with his eyes.
Na Biblia ya Kiswahili inasema wakamng'oa macho.
And they gouged out his eyes.
Lakini ukisoma kwenye tamaduni zao,
But when you read in their traditions,
walikuwa wanaua macho, walikuwa hawang'oi macho.
they were killing his eyes. They were not taking them out.
Kitu ambacho walikuwa wanakifanya, walikuwa wanachukua chuma,
What they were doing, they would take metal
wanaichoma kwenye moto
and pierce it into hot fire until it turns red.
mpaka ile chuma inakuwa nyekundu, alafu wanaiweka karibu na macho.
And then they put it near his eyes.
Na yule mtu ule mwanga wa ile chuma na lile joto la lile chuma
And the heat from that metal,
linaunguza kila kitu ndani ya macho.
it burns everything in the eyes.
Walikuwa hawawezi kutoa jicho
They weren't able to take out the eye
kwa sababu wanahitaji kukuweka gerezani.
because they need to put him in prison.
Kwa hautakaa kwa muda mrefu, lazima utakufa.
You must die if that happens to you.
Kwa hiyo walichokuwa wanakifanya, walikuwa wanaua macho.
So what they did, they would kill your eyes, your vision.
Kwa hiyo kwa namna ya kawaida, kama Samson angetolewa bila wewe kuambiwa kwamba macho yake yamefanyiwa kilichofanyiwa, usingegundua.
So in normal terms, if Samson was released without being told what was done to him, you wouldn't realize.
Kwa sababu kwa nje anaonekanika anaona, lakini kumbe hakuna uwezo wa kuona ndani ya yale macho.
Because on the outside, he looks like he can see. But there's no ability to see in his eyes.
Na kuna swali zuri sana la kujiuliza.
There's a good question to ask here.
Kwa nini jambo la kwanza
Why the first thing
Wafilisti walilolifanya baada ya kumkamata tu Samson
the Philistines did, right after seizing Samson, did they deal with his eyes?
walidili na macho? Kwa sababu kikawaida walikuwa tayari wanamiliki,
Because normally, they already had him.
lakini kitu cha kwanza ambacho waliamua kukifanya baada ya Samson kuingia mikononi mwao,
But the first thing they decided to do, after him being in their arms,
asichukue muda mrefu, kitu cha kwanza lazima tuharibu macho yake.
he shouldn't take a long time. We must destroy his eyes.
Kitu ambacho adui anakifanya,
The thing the enemy does,
anapoona anataka kuharibu maisha yako,
when he wants to destroy your life,
kitu cha kwanza anachodili nacho ni vision,
the first thing he deals with is your vision.
maono yako.
Your vision.
Atahakikisha hauoni ile picha uliokuwa unaiona kwanza kwenye maisha,
He'll make sure you don't see the image you saw beforehand.
kwa sababu hiyo picha ndio inayokupa ujasiri wa kufikia unachotaka kukifikia.
Because that image is what gives you the courage to reach for it.
Biblia inasema bila maono watu hushindwa kujizuia.
Without vision, people cannot help themselves.
Manake maono ndio yanayokupa discipline.
That means vision gives you discipline.
Ukiwa na vision ya kuwa mkubwa sana baadaye,
If you have a vision to be a great person in the future,
kuna vitu utaanza kuviavoid.
there are things you'll start to avoid.
Kama una maono ya kuwa mwanasiasa mkubwa sana baadaye,
If you have vision to be a great politician,
kuna vitu utakuwa unaandika sasa hivi kwenye social network.
there's things you'll avoid in social networks.
Kwa hiyo inaanza kukudiscipline kwa sababu ya hiyo vision.
It will start to discipline you because of that vision.
Shetani akidisturb vision,
When Satan disturbs that vision
akishaharibu hilo jicho, discipline yako inaondoka.
and he destroys those eyes, your discipline disappears.
Nenda kaangalia watu wanaoandamanaga,
Look at people who do riots.
utagundua hawana vision ya maisha,
You'll realize they have no life vision.
hawana cha kupoteza.
They have nothing to lose.
Na hata hao wanaohamasisha kuandamana,
And even those who support them,
kwa sababu wao wana maono juu ya hayo maandamano,
because they have a vision regarding those riots, but they don't show up on the day of.
siku ya maandamano hawatokei. Lakini kuna kajamaa tu kanakaa Tandale,
But there is someone out there,
hakajui kanataka kuwa nani,
he doesn't know who he wants to be, and he's in the front line
ndo amekaa mstari wa mbele. Kwa nini? Kwa sababu shida kwenye macho.
because he has a problem.
Kitu cha kwanza walichokifanya kwa Samson, wakaamua kumpofusha macho.
The first thing they did to Samson, they decided to destroy his eyes.
Kwa Samson akapoteza mapema kabisa
So very early on, Samson lost the ability to see.
uwezo wa kuona. Alafu Biblia inasema wakatelemka naye mpaka Gaza.
And the Bible says they brought him down to Gaza.
Kwa hiyo walipoanza kumpeleka, walitaka asijue anapoenda.
That means when they started to take him, they wanted him to not know where he's going.
Samson atajua kuna sehemu anaelekea,
Samson knew there's somewhere he's going,
lakini hajui wapi anaenda, kwa sababu hawezi kuona.
but he didn't know where he's going because he cannot see.
Ndio maana unapoanza kuona una divert kwenye maono ambayo Mungu amekupa,
That's why when you start to divert from the vision God has given, start to be careful.
anza kuwa makini. Siku zote kwenye maisha yako ulikuwa unajiona kabisa kwamba we ni mfanyabiashara mkubwa,
Always in your life, you always saw yourself as a great businessman.
alafu ghafla unaanza kushangaa eti unapenda kilimo,
And suddenly you start to see you like farming.
na uko specific kabisa kilimo cha matikiti.
And you're very specific, you want to farm watermelons.
What happened to you?
Nini kilitokea kwako?
Mbona ghafla sana?
Why so suddenly?
Manake walipompofusha macho,
That means when they blinded his sight,
Biblia inasema wakamchukua, alafu wakaanza kumpeleka Gaza.
the Bible says they took him and then they took him down to Gaza.
Manake wanaanza kumuongoza wao,
And that means they are the ones who are leading him.
ila sio Samson mwenyewe anaanza kujiongoza.
It's not Samson leading himself.
Kwa sehemu ya nini anataka akifanye,
So what he wants to do
wapi anataka awe, haiko tena mikononi mwake,
or where he wants to be is no longer in his hands
kwa sababu Wafilisti wamesha take control.
because the Philistines have taken control.
Kumbuka matokeo ambayo Samson alikuwa anatakiwa kuyaleta hayatakiwa kuwepo kule Gaza.
Remember, results that Samson was supposed to bring were not supposed to happen in Gaza.
Kwa moja kwa moja wanambadilishia location.
So they're changing his location.
Lakini cha pili, atakachokifanya sio atakachokiamua yeye, hawezi kuona tena.
But the second thing that he will do, he can no longer see, he can't decide.
Ila Wafilisti watakachotaka afanye ndicho Samson atakachokifanya.
But what the Philistines want him to do is what Samson will do.
Maanake tayari wame take over kwenye maisha yake.
That means they've taken over in his life.
Though Samson ni mzima, lakini tayari uwezo wake wa maamuzi umeshachukuliwa.
Though he is well, but his ability to decide has been taken away.
Kwa hiyo tuna watu ambao ni wazima kabisa, Na tukiwaangalia macho yao, nimekuambia hawakuyang'oa macho, waliyaua macho.
So we have people who, they are Very well. They didn't take out his eyes. They killed the vision.
Kwa hiyo kuna watu tukiwaangalia wana macho kabisa, ila hawaoni.
So there's people when we look at them, they have eyes, but they cannot see.
Tunaweza tukakutana nao wanaenda Gaza, lakini kumbe wanapelekwa.
We can see them on their way to Gaza, but they're being taken there.
Ndio maana wana uwezo wa kupelekwa kwenye biashara ambayo hiyo biashara badala ya kuzaa faida
That's why they can be taken to a business that instead of gaining profit, it brings pain.
inazaa maumivu. Kwa nini? Kwa sababu wanaomuongoza Samson
Because those who are leading Samson are the Philistines.
ni Wafilisti. Biblia inasema wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndo wana.
The Bible says those who are led by the Spirit of God are the sons.
Lakini ukiangalia Samson uwezo wake tayari wa kwenda anapotaka haupo.
But Samson's ability to go where he wants is no longer there.
Lakini hawafanyi hicho kwanza kabla hujakupofusha macho.
But they don't do that before destroying his vision.
Ndio hiyo unashangaa kile ambacho ni bora kwako kukifanya
So you'll be amazed. What is the best thing for you to do, you don't do it.
haukifanyi, na ambacho kikifanya kinakuletea madhara ndio unakifanya.
And what brings you harm is the thing that you do.
Na hata unakuja kushtuka baada ya madhara kutokea.
And you'll come to realize it after the destruction has happened.
Mabinti wanaweza kanielewa vizuri.
Young ladies can understand this well.
The right husband hawamtaki,
They don't want the right husband,
wanang'ang'ana na the right boyfriend.
but they want the right boyfriend.
Lakini the right husband hawana muda naye.
But they have no time for the right husband.
Siku akiachana na the right boyfriend, ndo anakuja kudiscover anamhitaji the right husband.
And the moment they leave the right boyfriend, they realize they need the right husband.
Na wakati huo the right husband ameshaenda kwenye the right wife.
And that time, that husband has moved to the right wife.
Patamu hapo. Na kikawaida wakati wa hayo mahusiano
And at the time of the relationship, he doesn't see any potential.
haoni potential yote. Kwa nini? Kwa sababu sio uwezo wake yeye.
Because that's not his own ability.
Samson hakuwa anaenda Gaza kwa sababu anapendwa.
Samson didn't go to Gaza because he wanted to.
Namba moja, he was blind.
Number one, alikuwa kipofu.
Na ukiwa kipofu ni lazima utegemee kuongozwa.
And when you're blind, you must depend on being led.
Automatically yule anayekuongoza ndio unayemtegemea.
The one that's leading you is the one you're depending on.
Kwa hiyo maana yake it will reach a time
Itafika wakati,
kitu ambacho unakitegemea na ndio kitu hicho hicho ambacho kinakuangusha.
the thing that you're depending on is the very same thing that disappoints you.
Kwa sababu Biblia inasema walipompeleka Gaza, kitu chingine walichokifanya wakamfunga gerezani.
Because the Bible says, when they took him to Gaza, the other thing they did, they locked him up in prison.
Kumbuka ni kipofu.
Remember, he is blind.
Lakini cha pili, kahamishwa location.
But the second thing, he's been moved to another location.
Lakini cha tatu, pamoja na kwamba ni kipofu, wamehakikisha yuko ndani ya gereza.
But the third thing, even though he is blind, they made sure he's inside a prison.
Maana kuwa ndani ya gereza haufanyi unachokitaka.
That means being inside a prison, you can't do what you want.
You are already limited. Manake chochote unachokifanya ni lazima wao waamue kipi unachotaka kukifanya, manake tayari uko ndani ya.
That means anything that you do, they must decide whatever that you have to do.
Kwa hiyo utaona moja kwa moja
You know right away,
wamelimit matokeo ya Samson.
they have limited him. They've limited his results.
Kipofu
He is blind.
kapelekwa Gaza, lakini ndani ya Gaza
He is taken to Gaza. But inside Gaza,
amewekwa ndani ya gereza.
he's been placed in a prison.
Hebu nisomee tena huo mstari.
Read this verse again.
Mstari wa 21. Wafilisti wakamkamata, wakamng'oa macho, wakatelemka naye mpaka Gaza, wakamfunga kwa vifungo vya shaba. Naye alikuwa akisaga ngano katika gereza.
And the Philistines seized him and gouged out his eyes and brought him down to Gaza and bound him with bronze shackles. And he ground at the mill in the prison.
Biblia inasema alipoingia gerezani,
When he entered the prison,
wakamfunga
they tied him
kwa vifungo vya shaba.
with shackles of bronze.
Kama Biblia inasema kwa vifungo vya shaba,
If the Bible says with bronze shackles,
maana yake kulikuwa kuna level za vifungo.
that means there were levels to these shackles.
Kama kingekuwa kifungo cha kawaida, Biblia isingetueleza aina gani ya kifungo.
If it was a normal bounding, the Bible wouldn't say what type of shackle.
Lakini Biblia iko very specific.
But the Bible is very specific.
Inasema alipoingia gerezani, kitu kilichofanyika, pamoja na kwamba kafungwa ndani ya gereza,
It says when he entered the prison, what was done? Even though he's locked inside prison,
lakini walihakikisha kwenye hilo gereza pia wanamfunga na vifungo vya shaba.
they also bound him with bronze shackles.
Na kipindi kile walikuwa wafungi kama pingu mikononi,
And they don't just tie on your hands that time.
ila walikuwa wanafunga minyororo kwenye miguu.
They tie it on your feet.
Manake wana control movement yako.
That means they control your movement.
They can decide ndani ya hili gereza mnyororo wako huo una urefu kiasi gani.
Wanaweza kuamua inside this prison, how long should your shackles be?
Pamoja na kwamba huwezi kutoka nje ya gereza, lakini humo humo ndani ya hilo gereza kuna kiwango ambacho wao ndo watakuruhusu uweze kutembea.
Even though you can't leave the prison, but within that prison, there's a level that they will allow you to go.
Na anasema aina hicho kifungo kilikuwa kifungo cha shaba.
And it says this was with bronze shackles.
Kwa hiyo unaweza ukawa ndani ya gereza lakini ukaweza kutembea mita 1.
So you could be inside prison, but you can only walk 1 meter.
Kuna mwingine yuko ndani ya gereza lakini akaweza kutembea mita 6.
Someone else is inside prison, but they can walk for 6 meters.
Wote mko ndani ya gereza, lakini utofauti wenu ni kiwango cha ile minyororo iliyowafunga ndani ya ile gereza.
You're both inside prison, but the difference is the level of shackles that you're tied.
Ndio maana kuna watu wako kwenye kifungo,
That means there's people who are bound,
lakini kuna bado vitu wanavipata kwenye maisha.
but they still get things in life.
Unaweza ukawa kwenye kifungo, lakini kifungo chako kinakuruhusu uwe na hela ya kula tu,
You could be bound, but you only get money to eat.
sio saving.
You don't get savings.
Yaani kula asubuhi, mchana na jioni,
You eat morning, afternoon, and night.
that's enough.
Hiyo inatosha.
Na kuna mwingine yuko ndani ya gereza, yeye hata ulo mlo mmoja ni changamoto, kwa sababu urefu wa hivyo vifungo vinatofautiana zo ndani ya gereza.
And someone else is in prison. Even that one meal is a challenge. Because the length of that shackle is different, though you're all inside the prison.
Kwa hiyo walipomuingiza ndani ya gereza,
So when they placed him inside the prison,
wakamfunga vifungo vya shaba.
they tied him with bronze shackles.
Hiyo haikunishangaza sana,
This didn't surprise me.
lakini Biblia ilichosema mwishoni
But what the Bible said in the end,
baada ya kufunga kifungo, hicho ndo kilichonishangaza.
after being tied up, that is what amazed me.
Mwishoni hapa anasemaje?
Anasema hivi, wakamfunga kwa vifungo vya shaba, naye alikuwa akisaga ngano katika gereza.
And he ground at the mill in the prison.
Cheki alivyokuwa diverted kwenye wito.
See how his calling has been diverted.
Samson aliyeitwa kwa ajili ya kuleta conflict na Wafilisti,
Samson was called to bring conflict with the Philistines.
leo ni msaga. Wametaja nani alichokuwa saga?
Today he's
Anasaga ngano katika gereza.
Leo ni msaga ngano.
grounding. Today he grounds wheat.
Na unajua ukimuuliza Samson unasaga nini hajui,
And you know when you ask, what are you grounding? He doesn't know because he can't see.
kwa sababu haoni. Kwa kuna watu wanavifanya vitu
So there's people doing things
ambavyo hata wao hawajui kama wanachokifanya sicho walichoumbiwa.
that even they don't know that's not what they're called to do.
Na hata ukimshangaa na kushangaa kwa nini unamshangaa?
And even when you're shocked at them, they're shocked at why you're shocked at them.
Kwa sababu he's blind.
Kwa sababu ni kipofu.
Unajua kuona watu na maisha ukimwangalia unajua kabisa huyu mtu value yake ni kwenye engo fulani.
When you see people, when you look, you know this person, their value is in this angle.
Ukimwangalia unajua potential yake huyu inatakiwa kumfikisha sehemu fulani.
You know this person's potential should take them here.
Lakini ukimwangalia kitu anachokifanya sicho kabisa na potential iliyoko ndani yake.
But when you look at what they're doing, it's totally different from the potential inside.
Lakini yeye mwenyewe akiangalia anaona ni sawa sawa.
But he himself, when he looks, he sees that it's okay.
Shida ya huyu mtu iko kwenye macho.
His problem is in his sight.
kwa sababu alishapofuliwa macho
Because they already blinded his eyes
na akaongozwa kwenye njia isiyo sahihi.
and he was led to an incorrect path.
Kwa matokeo ya Samson
So the results of Samson,
ilikuwa ni amesaga kwa kiwango gani?
at what level had he grounded the wheat?
Nje kabisa na kitu alichokuwa ameumbiwa.
Totally outside of what he was called for.
Leo tuna watu ambao
Today we have people who
wanasaga ngano
they are grounding wheat.
and they are so happy.
Na wana furaha kabisa.
Ukiita watu wasio na kazi hawaji kwa sababu wana kazi.
When you call unemployed people, they don't come up because they have a job.
Na unajua these people walikuwa very smart.
Hawa watu walikuwa na akili sana.
Hawakumwacha idle.
They didn't leave him idle.
Ukiwa idle unakuwa disturbed.
When you're idle, you're disturbed about it.
Lakini ukiwa na kitu kinachokufanya kuwa busy
But there's something keeping you busy, you remain comfortable.
unakuwa comfortable. As long as inatoka asubuhi inarudi jioni,
As long as you leave in the morning and come back and you say, I'm going to work,
unawaga watu naenda kazini, jioni unasema karudi kutoka kazini.
and you say, I'm back from work,
Kwenye mindset yako hauoni kama kuna shida
in your mindset, you don't see that there's a problem.
kwa sababu you are busy. Lakini busy unafanya nini?
But busy doing what?
Unasaga ngano.
You're grounding wheat.
Kwa ukiangalia hakuna matokeo yoyote ambayo ingetokea kwa Samson akiwa ndani ya ile gereza,
So when you look, there were no results that would come to pass for Samson in the prison.
kwa sababu anachokifanya hakipo.
Because what he's doing isn't his.
Ameshakuwa diverted,
He's already been diverted.
yuko ndani ya gereza, anatembea ndani ya gereza kwa kiwango anachotaka Wafilisti,
He's inside the prison. He's walking at the level the Philistines want.
anafanya kwenye gereza kile wanachotaka Wafilisti.
He does in prison according to the Philistines' will.
Hana uhuru tena wa kufanya kile kilichoko ndani yake.
He has no freedom to do what's inside of him.
Na ndio tuna watu wengi sasa hivi wako kwenye hiyo state.
And we have many people in that state.
Ndani yako unajua kabisa
Inside of you, you know
kuna kitu ambacho umeumbiwa kukifanya,
there is something you've been created to do.
na hicho kikifanya kinakupa furaha na amani,
And when you do it, it gives you joy and peace, even if it's done at a small scale.
hata kama kinafanyika kwa udogo. Lakini ukija kuangalia kwa makini, wakati mwingine utapewa kusaga ngano kwa sababu tu inakuletea hela.
But when you look carefully, sometimes you'll be given to ground wheat only because it brings you money.
Lakini ukitaka kujipima, angalia hiyo hela unaifanyia nini.
But if you want to test yourself, look at what you do with the money.
You will come to realize hakuna chochote kinachoendelea.
You realize there's nothing that's happening.
Wamekupa kuwa busy,
They've made you to be busy,
lakini wamehakikisha hata kama uko busy,
but they make sure even if you're busy,
lakini busy for nothing.
you're busy for nothing.
Kuna wakati nilikuwa nakaa kule Salasala,
I used to live in Salasala.
nilikuwa nimepanga,
I used to rent there.
ilikuwa ni apartment kama 6 hivi, gorofa.
There were about 6 apartments.
Hiyo nyumba ambayo nilikuwa nageukiana milango,
And the house that faced mine,
nilikuwa naona anakaa kijana mmoja.
I used to see one young man living there.
He was very smart. Anatoka asubuhi, mimi nikiwa nachomoka naye anachomoka.
He leaves in the morning. As I'm leaving, he's also leaving.
Piga tai yake,
He has his tie on.
akipuliza perfume kule aliko inapenya mpaka kule kwangu.
When he sprays perfume, even I can smell it.
Very smart, very organized. Kwa anatoka asubuhi
So he leaves in the morning
anarudi jioni.
and he comes back the evening.
Toka asubuhi
From the morning, and he comes back in the evening.
anarudi jioni. Nilikuwa sijui anashughulika na nini,
I didn't know what he did, but I used to admire him.
lakini nilikuwa na admire the way alivyo organize. Ukiona mwanaume nje ya mlango wake ana carpet jeupe,
When you see a man, he has a white carpet outside of his door.
you can understand Sasa yule jamaa carpet la mlangoni pale kuingia ilikuwa jeupe.
Unaweza ukaelewa. So he had a white carpet at his doorway.
Mimi sina hata carpet. Yaani kufikiria tu kwamba anahitaji carpet sijui.
I didn't even know I needed a carpet.
Lakini the way alivyo,
But the way he was.
you can admire him. Sasa nikawa na seminar
So I had a seminar
KKT Salasala.
at the Lutheran church there.
Kwa nikaomba, nikaomba.
And I prayed.
Baadaye nikawa naona watu.
And later I saw people.
Na nilikuwa sijui kama anasali pale.
I didn't know he went to church there.
Kwa hiyo wakati niko kwenye ofisi ya mchungaji na attend watu,
So as I was attending people, he came there.
then akawa mtu aliyekuja. Akaniambia,
And he told me, Minister, I knew I had a problem.
mtumishi, nimegundua nina shida. Nikamuuliza kwa nini?
I asked him why.
Akaniambia, nina masters na huu ni mwaka wa 3.
And he told me, I have a master's degree and it's my third year.
Na nimetafuta kazi nimekosa.
I've tried to search but failed to find a job.
Lakini nimeongea na wenzangu, wameniambia ni bora nisibaki nyumbani.
But I spoke to my peers. They said I'd rather not stay home.
Kwa hiyo huwaga natoka nyumbani naenda kukaa ofisini kwao, alafu jioni ninarudi.
So I leave my house. I go to stay in their office. And then I come back.
Moyo wangu ukashtuka.
And my heart was shocked.
He was my role model. Mwaka mzima anaondoka asubuhi, anaenda kukaa kwenye ofisi za wenzake, anarudi jioni.
A whole year, he leaves in the morning. He stays at his friend's office. He comes back in the evening.
Manake nini?
What does this mean?
Manake huyu mtu kuna namna macho yake hayako sawa,
That means it's the way his eyes aren't right.
lakini ameenda anakaa ofisini kwa wenzake na wanampa ngano ya kusaga, and he's busy mwaka mzima, lakini hauna matokeo.
But he stays at his friend's office and they give him wheat to grind. A whole year is busy, but there's no results.
Baada ya kusikiza neno na akagundua kwamba kuna shida sehemu,
That's how he knew there's a problem somewhere.
lakini he's busy. Mimi nilichokuwa nafikiria, huyu jamaa anaweza kawa labda IT Vodacom.
What I used to think, this man could be an IT guy.
That's the way anavyoonekanika.
That's the way he looked.
Lakini kumbe vyote hivyo kuna shida wamemchezea.
But all of that, there's a problem.
Baada ya kufundishwa, kujifunza ile sehemu na kujifunza lile neno, then he come to realize kwamba haiwezekani nilivyo
After hearing that word, then he came to realize it's impossible the way I am
na potential nilionayo na maisha ninayoishi haviendani.
and the potential I have and the life that I'm living, they don't go along.
Enough is enough.
Inatosha sasa.
Na nisikilize, ikifika sehemu haujawahi kujichukia, hauwezi kutoka.
And listen to me. When it reaches a point, you never hated yourself. You can never get out.
Ikifika sehemu unajiona ulichonacho ndivyo unavyotakiwa kuwa,
When it reaches a point, you see that what you have is how you're supposed to be.
hauwezi kutoka hapo ulipo.
You could never progress.
Ikifika sehemu unajiona una potential kubwa, ila life unayoishi sio life ambayo ni equivalent na hiyo potential ulionayo,
When you see that you have potential, but the life you're living isn't equivalent to your life,
ujue kwamba kuna sehemu unaenda kutoka.
you should know that there's a place you're going to succeed.
Kwa sababu kitu anachokifanya
Because what they do,
is to make sure you are busy for something.
wanahakikisha kuna kitu unafanya.
Kwa hiyo ukija kujipima kwenye matokeo ya unalolifanya,
So when you look at the results of what you're doing,
utakuja kugundua hamna kitu.
you realize there's nothing.
Nimekuambia kwenye lile gereza walikuwa wanafunga minyororo kwenye miguu, na wakiwafunga minyororo kwenye miguu, minyororo ilikuwa inatofautiana.
I told you in that prison, they would tie shackles on their feet. And when they tie them on their feet, they differ in length.
Ngoja nikwambie, kuna watu wengine shida wao sio kupata hela,
Some people, it's not about getting money.
na kwa sababu siku wakikosa hela wanashtuka kuna shida sehemu, lakini as long as kuna hela inaingia hawashtuki.
And when they don't have money, they're shocked. But when they see they have money, they're not shocked.
Lakini waulize matokeo ya hela zilizopita mikononi mwao,
But ask them, what do they do with the money?
hawana matokeo.
They have no results.
Kwa huyu mtu katengenezewa mazingira, as long as hela zinapita
So this man, he's created a scenario. As long as money comes through,
haina shida.
There is no problem.
Lakini akijiuliza siku atakapokaa akashtuka, kwa kiwango hichi cha fedha kilichopita mikononi mwangu nimefanya nini?
But the day he asks himself, at this amount of money I've had, what have I done?
Ndipo utakapokuja kugundua una tatizo.
That's when he'll realize there's a problem.
Kumbe wamekupa mnyororo mrefu.
They've given you a long shackle.
Ukimwona mwenzako ana mnyororo mfupi, unajua huyu ana shida, kwa sababu mbona huyu kaishia hapa, lakini mimi ninasogea mpaka hapa.
When you see someone with a short shackle, you see that they have a problem because they only go to this but I can move further.
Kumbe wote mko ndani ya minyororo, kumbe wote mko ndani ya gereza.
But you're both in shackles and you're both inside the prison.
Na wewe unaona mwenzako anasagia ngano hapa, wewe unaweza ukasaga ngano kwa pembeni kidogo.
And you see them grinding wheat here, and you're doing it right beside.
Kwa hiyo inakupa hiyo comfortability, lakini kiuhalisia uko ndani ya kifungo
So it gives you that comfort. But in reality, you are inside that prison and you have no results.
na hauna matokeo. Kumbuka tunajifunza roho zinazozuia matokeo.
Remember, we're learning of spirits that prevent results.
Siku moja nilikuwa naongea na mtu mmoja,
One day I was speaking to someone, a businessman.
mfanya biashara, kapata wazo zuri
He had a good idea
la kutengeneza baga.
to make burgers.
Kafanya biashara, hela imekusanyika.
And he did business and he got money.
Wakati anataka kusogea kwenye stage nyingine,
While he wants to move to another stage, his car had a problem.
gari likapata tatizo, hela ya baga yote ikaishia kwenye gari, maono ya baga yakapotea.
All the burger money went to the car and the vision disappeared.
Mpaka leo hawazi tena juu ya baga,
Until today, he doesn't make burgers.
maanake yuko kwenye njia nyingine tayari, na sijamtaja jina.
That means he's on another path. And I didn't mention his name.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Leo tunaenda kufanya maombi mazuri, amen.
Today we're going to pray.
Naenda kufanya maombi mazuri,
We're going to have nice prayers.
lakini hivi ninavyokufundisha ikupe kutafakari.
But as I'm teaching you, it should give you to reflect.
Kikubwa ninachokipendaga mimi sio maombi.
I just don't want prayers.
Kikubwa ninachopendaga ujijue, ujione, ujitazame,
I want you to see yourself, for you to look at yourself.
kwa sababu ukishajiona na kwamba ukishajiona una shida, unatengeneza namna ya kutoka.
Because when you see you have a problem, you create a way to get out.
Biblia inasema Samson akiwa ndani ya gereza, kwa sababu kilichomfanya apoteze nguvu ni kwa sababu alinyolewa nywele.
The Bible says, Samson, while he's inside the prison, because what made him lose power is because they shaved his hair.
Kitu alichokosea Wafilisti, walitakiwa gerezani wawe na kinyozi,
What they did wrong, the Philistines, they should have had a barber in the prison.
awe na monitor kichwa cha Samson,
He should have monitored Samson's head.
zikitokea tu ananyoa.
They should shave every time it grows.
Wenyewe wakampa ngano, wakawa wana enjoy namna anavyoteseka, ila wakasahau kwa habari ya kichwa.
They gave him wheat and they enjoyed his struggle, but they forgot about his head, and his hair started to grow,
Nywele zikaanza kuota. Nywele zilivyotokea zika activate covenant.
and the hair started to activate the covenant.
Kitu ambacho adui waga anakosea, akisha kupiga akakupa uwezo tena wa kuja kanisani, kwa sababu utakapokuja kanisani tukikufundisha, tutaanza kuactivate hiyo covenant ndani yako.
What the enemy does wrong, when he hits you, he gives you the ability to go to church. Because when you come to church and when you teach you, we will activate the covenant inside.
Ile picha ambayo umeipoteza inaanza kurudi tena.
And the image that you lost, it starts to come back.
Ule moyo ambao ulikuwa umevunjika unaanza kurudi tena.
And the heart that was broken starts to come back.
Ile hali ya kujidharau na kujiona haufai, unashangaa unaanza kujiona you are very strong man, kwamba kumbe ninaweza nikafanya tena, kumbe ninaweza nikafanikiwa tena.
And seeing that you're not worthy, you start to see yourself as strong, that I can actually do it, that I can actually succeed again.
Ndio maana Mungu amewanyima uwezo wa kukulimit kabisa, lakini atakupa uwezo wa kuja kusikia neno la Mungu, kwa sababu neno la Mungu likija ndani yako limebeba majibu ya kile Mungu anachotaka kukifanya.
That's why God didn't stop them, but he enables you to hear the word. Because when the word comes, it's carrying what God wants to do.
Samson nywele zikaanza kuota,
Samson's hair grew again.
na kukawa kuna siku ya sherehe ya kuipongeza miungu yao.
And there was a day of celebration to celebrate their gods.
Umewahi kujiuliza kwa nini siku inakuja wakati nywele zimeota?
Have you ever asked yourself, why does the day come when the hair is back?
Kwa nini sherehe ya kuwapongeza mabaali inakuja wakati nywele zimeota?
Why did it come when his hair had grown back?
Maanake ukiangalia kila kitu kilikuwa kimeandaliwa katika ulimwengu wa roho.
That means everything was prepared.
Kuna utekelezaji mkubwa wa assignment ya Samson ulitakiwa ufanyike siku ya sherehe.
Simon's It was meant to happen during the celebration.
Kwao ilikuwa inalazimu Kama Mungu ataweka supernatural ya kuota nywele,
And it had to be, if God had power to bring back hair,
sijui hivi kuna dawa inaitwa hair grower. Ipo? Ehe, basi kutakuwa kuna upako wa kunaitwa hair grower.
there must be an anointing to grow hair.
Kwamba lazima nywele za Samson ziote haraka kwa sababu siku imekaribia.
That his hair should grow back. Because the day is coming.
Na hiyo ndio siku ambayo inatakiwa kuwa siku ya history.
And it's the day history is made.
Na ndio siku ambayo Samson anatakiwa kujilipizia kisasi.
And it's the day that Samson should avenge.
Wakati hiyo siku inakaribia, wakimwangalia anaendelea kusaga ngano.
When the day is coming, when they look at him, he continues to ground wheat.
Wao wana focus wa kile anachokisaga, hawaangalii kinachotokea kwenye kichwa.
They focus on what he's doing. They don't look at his head.
Unajua kuna watu wana focus unachokifanya sasa hivi kwa sababu ndo kitu wanachokiona, na wanakucheka, wanakufurahia, wanakudharau kwa kitu wanachokiona.
Some people are focused on what you're doing because it's what they see. And they laugh at what they see you doing.
Hawana muda wa kufocus kilichoko kichwani kwako.
They're not focusing on what's on your head.
Hawaoni katika ulimwengu wa roho wapi unaelekea.
They don't see in the spirit where you're going.
Mungu amewaficha na kuwapotosha macho.
God has hidden from their eyes.
You are busy, unasaga ngano.
You're grounding wheat.
Biblia inasema ile siku ilipofika,
When that day arrived,
wakamchukua Samson,
they took Samson
wakampeleka ili awe entertainer.
and they took him to be an entertainer.
Imagine mtu aliyeumbwa kwa ajili ya kuwamaliza Wafilisti, kwa sababu vision yake imeharibiwa,
Someone who was created in order to finish the Philistines. Because his vision is destroyed,
amebadilika kutoka kuwa mtu anayetakiwa kuwaua,
he's changed from someone who's meant to kill them
then amekuwa mtu anayetakiwa kuwa entertain.
to someone who's supposed to entertain them.
When you lose your vision, you become an entertainer.
Unapopoteza maono yako, unakuwa kituko.
When you lose your vision,
Unapopoteza maono yako,
unaposhindwa kufanya kile Mungu alichokuumbia, jamii nzima ikikuangalia
when you fail to do what God created, when the community looks at you, it sees you as an entertainer.
inakuona you are entertainer. Unapoteza ile value.
You lose that value.
So Samson amepelekwa katikati ya sherehe.
So Samson is in the middle of the celebration.
Jamani, anakuja Samson, msanii wetu,
Samson is coming, our entertainer.
anakuja kutuburudisha.
He is coming to entertain us.
Alafu Samson anatolewa, anawekwa pale mbele, watu wanashangilia, entertainer tayari yupo hapo.
Then Samson is placed up front and people are crowding him. The entertainer is here.
Lakini kitu kimoja walikuwa wanasahau, nywele, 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 nywele.
But one thing that they forgot, his hair, his hair.
Hatuwakatazi kumpa picha ambayo mnataka kumpa.
We don't stop you from giving him the image.
Mnaweza mkambrand as entertainer, but it's just a matter of time.
You can brand him as an entertainer. Lakini ni swala la wakati.
It's just a matter of time.
Ni swala la wakati.
It's just a matter of time.
Ni swala la wakati tu.
Mnaweza mkamwita vyovyote mnavyotaka.
You can call him whatever you want.
And if you ukisoma vizuri, haumuoni Samson akirespondi chochote.
And when you read carefully, you don't see Samson responding to them.
Alikuwa anajua kwamba tayari nina nywele.
He knew that I already have hair.
Sibishani na maneno yao, nitabisha kwa matendo.
I won't talk back. I will talk with my actions.
Siri kubwa, ukitaka kuwashinda watesi, usiwaambie, waonyeshe.
A big secret. If you want to win, don't tell your persecutors. Show them.
Let them see
Acha waone
walivyovideclare kwenye maisha yako.
what they declared upon your life.
Usibishe.
Don't go against them.
Allow them to see.
Waache waone.
Allow them to see.
Waache waone.
Samson amewekwa pale mbele,
Samson is placed up front.
akamwomba mtu mmoja, akamwambia naomba uniongoze, hili jengo ni kubwa, sitaki kudili na individual.
And he asked one person. He said, please lead me. This is a huge building. I don't want to deal with individuals.
Watu wote hao wamekaa kwenye jengo, niongoze mpaka kwenye msingi wa hili jengo, nitafutie nguzo ambayo imebeba jengo zima.
All these people are in the building. Lead me to the foundation of this building. Take me to a column that is carrying the whole building.
Ukinifikisha tu kwenye ile nguzo, that is what I need.
When you take me to that column, hicho ndo ninachohitaji.
That is what I need.
Hicho ndo ninachokihitaji.
Nipeleke wewe, nipeleke kwenye nguzo.
Just take me to a column.
Nini kitatokea? None of your business. Kwa sababu there is something nimekimiss kwa muda mrefu.
Haikuhusu what will happen. There is something I missed for a long time.
Alafu leo wananiita entertainer.
And today they call me entertainer.
I want to entertain them. I want to entertain them.
So make sure you bring me there.
Hakikisha unanipeleka pale.
Kwenye nguzo.
To that column.
Ngoja nikwambie kitu.
Let me tell you something.
Kuna vitu kwenye maisha hautakiwi kufanya kwa udogo.
There are things in life you don't need to do them at a small scale.
Unajua angeamua kwenda kugusa watu wachache akawaua, lakini bado asingeifanya kwa ukubwa.
If he wanted to kill a few people, he wouldn't have done a great thing.
Alijua ana nafasi moja tu, na hiyo nafasi lazima iweke rekodi kwenye maisha.
He knew he had one chance, and he must make a record in life.
Kwa hiyo hii nafasi sitaichezea.
So I won't play with this chance.
Nipeleke kwenye nguzo.
Take me to a column.
Nipeleke kwenye nguzo.
Take me to a column.
Nipeleke kwenye nguzo.
Take me to a column.
Nataka ile nguzo iliyobeba jengo zima.
I want the column that's carrying the building.
Yule mtu akampeleka.
This man took him there.
Kumbuka, pamoja na kwamba hana macho, lakini ana nywele.
Remember, even though he's blind, but he has hair.
Alichokuwa na kimisi ilikuwa ni covenant.
What he was missing was the covenant.
When covenant come, hata kama hauqualify, hata kama hauoni, agano la Mungu huwa linakupeleka ukatimize unachotakiwa kutimiza.
When the covenant came, even if you don't qualify, even if you can't see, God's covenant, it takes you to fulfill what you're meant to.
Halikuachi jinsi ulivyo.
Even as you are, though his eyes are destroyed, but I have the word of God that when I have hair,
Though macho yangu yameharibika, lakini nina neno la Mungu kwamba nikiwa na nywele hakuna nitakachokifanya kikashindikanika.
there is nothing I will fail to do.
So bring me kwenye hiyo nguzo.
So take me to that column.
Nikishaishika hiyo nguzo, mbingu zitakumbuka kwa habari ya agano langu.
When I touch that column, the heavens will remember my covenant.
Na mbingu zikikumbuka kwa habari ya agano langu, something will happen.
And when you remember my covenant, kuna kitu kitatokea.
Biblia inasema akapelekwa mpaka kwenye ile nguzo.
The Bible says he was taken up to that column.
Nasomaga Biblia mpaka napiga kelele.
I read the Bible and I love it.
Akaishika ile nguzo.
And he took that column.
Nilikuwa nafikiria Samson alipoishika ile nguzo, ndani yake alipata furaha isiyokuwa ya kawaida.
I used to think when Samson took that column, he had a supernatural joy.
Nakumbuka wakati anaisogelea nguzo, watu wanashangilia entertainment.
And remember, while he's nearing the column, people are celebrating entertainment.
Wanamwona wanacheka.
Those people are laughing.
You see? Mbona anavyopapasa yeye tena kampata huyo mtu anamuongoza.
Umeona? Look at him, he found someone to lead.
Tena Samson aliyekuwa anatuongoza sisi na kutupa shida, leo anaongozwa.
Then Samson used to trouble. Today he's being led
How weak he is. Kwa sababu anaongozwa na kamtu ambacho ni kadogo sana.
because he's led by someone who's very small.
Ndio maana kuna watu wengine unapokuja kanisani kama hapa wanasema, oh, anakuongoza Sunbella.
When you come to church like this, they say, oh, Sunbella is leading you.
How weak he is. Lakini hawajui na kuongoza kuelekea kwenye nguzo.
But they don't know I'm leading you to the column.
Hicho ndo kitu ambacho wanashangaa, hawaelewi.
That they don't understand.
Wanaweza wakasema lolote, lakini kuna sehemu ninajua nakupeleka, na kazi yangu ni kukufikisha hapo.
They can say anything they want. But there's a place that I'm taking you. And my job is to take you there.
Maana ukifika kwenye hiyo nguzo kuna kitu kinatokea.
Because when you reach the column, something will happen.
Biblia inasema akashikilia ile nguzo.
He took that column.
Imagine alipoishika ile nguzo, Roho Mungu akaja kwa nguvu juu yake.
When he held that column, the Spirit of God came upon him.
Something ambacho alikimisi for so long.
Something that he missed for so long.
Alimisi for so long.
That he missed for so long.
Alimisi huo uwezo kwa muda mrefu sana.
He missed that ability for so long.
Hakuwahi kuexperience hizo encounter.
He didn't experience that encounter.
Lakini leo amefika kwenye nguzo.
But today he's at that column.
Mungu anamwangalia, anasema nimekumbuka assignment niliyokupa.
And God looks at him. He says, I remember the assignment.
Na leo hii lazima turudi kwenye ile origin.
And today you go back to your origin.
Leo hii watesi waliokutesa lazima wasimulie.
Today they will explain.
Leo waliokudharau lazima wakuheshimu.
They will talk of you.
Maana leo ndo siku ambayo nimeiandaa.
Because it's a day that I prepared.
Haitakuwa kama ilivyokuwa jana.
It won't be as it was yesterday.
Maana ninaliangalia agano langu ili nilitimilize.
Because I follow my word to fulfill it.
Kuna watu tulifikiri tumeshapotea, lakini nakwambia agano Mungu aliloliweka kwenye maisha yako hataliacha.
There's people we thought we were lost. But God's covenant, He will never leave it.
Agano aliloliweka Mungu kwenye maisha yako hataliacha.
He will never leave the covenant He placed in your life.
It's just a matter of time.
Ni jambo la wakati tu.
Wakati mwingine Mungu ametulia kimya ili wajikusanye vizuri, maana wote wanatakiwa kuwa ndani ya jengo, wote wanatakiwa wawe sehemu moja.
Sometimes God is silent so that they can gather. Because they should all be inside. They should all be in one place.
Biblia inasema akaikumbatia nguzo, alafu akaanza kuitingisha.
The Bible says he held on to that column. And then he started to shake it.
Mimi nakwambia kila aliyekuwa anamwangalia alikuwa anamcheka.
Everyone there was laughing at him.
Alafu ghafla katikati ya kicheko wakasikia tititi.
And then suddenly, amongst the laughter, they heard a shaking. They heard a trembling.
In the middle of disrespecting him, suddenly they were shocked.
ghafla wakashtuka. Hebu tumwangalie kwa nini kinafanyika.
What is happening?
Kuna sauti tumeisikia, sauti isiyokuwa kawaida.
There's a voice that we heard that's not normal.
Kuna namna tumemwona alikuwa anafanya kazi lakini hawezi kusave.
There's a way we saw him.
Mbona sasa hivi ananunua kiwanja? Hebu ngoja, let us focus to him.
Why is he buying a plot now? Let us look at him.
Alikuwa na date lakini hakunaga mtu alienda kuleta mahari.
We saw him doing something different.
Mbona sasa hivi kuna watu wanasema wanakuja?
Why can we see people now?
Alikuwaga hawezi kujenga, mbona ameanza kuingia msingi?
Why is he building a house now?
Kuna kasauti tu kameanza kusikika, wanaanza kuendelea kufocus.
There's a voice they can hear now. And they start to focus.
Samson hana muda nao, akaendelea kukumbatia nguzo.
Samson has no time. He continued to hold that column.
Baada ya dakika chache, Roho Mungu akamwezesha, akaangusha nguzo moja iliyobeba jengo zima.
After a few minutes, the Holy Spirit led him. He took down one column that was carrying the whole building.
Jengo zima likashuka chini na wale watu.
The whole building came down with the people.
Nisikilize, hauhitaji kufanya vitu vingi sana ili dunia iweze kukufahamu.
Listen to me. You don't need to do many things for the world to know you.
Unahitaji kufanya kitu kimoja ambacho kitakupigisha kelele, ambayo hakuna mtu anayeweza kukaa kimya, hakuna mtu ambaye hataweza kuona.
You need to do one thing that will make a noise that no one can stay silent and no one cannot see it.
Sikiliza, Samson wakati nena alimwambia kitu Mungu, akamwambia mara hii kwa ajili ya kujilipizia kisasi.
He said, this time, in order to avenge, we don't avenge for people.
Hatulipi kisasi kwa watu, Mungu anatulipizia kisasi na anatupa kile tunachokihitaji ili kisasi kiweze kulipwa.
God takes revenge for us. And he gives what we need for our revenge.
Akashika nguzo, alafu watu wote waliokuwa kwenye lile jengo
And he took the column. And all the people in the building, they all died.
wakafa. Walivyokufa na Samson akafa, akawa amefulfill assignment aliyokuwa nayo.
When they died, and Samson died, and he had fulfilled the assignment he had.
Na Biblia inasema watu waliowaua siku hiyo walikuwa wengi kuliko mara zote alivyojaribu kuwaua.
And the Bible says, the people he killed were more than all the other times he tried to kill them.
Kwa mwisho wake ulikuwa ni mwisho mkubwa sana.
So the ending was a great ending.
Mwisho tunaouendea ni lazima usukutue masikio ya watu.
The ending that we're going, it must go to people's ears.
One thing ambacho ninakifahamu, one thing ambacho ninakifahamu, being a member of this church, hata kama unataka kuacha ndoto yako, utairudia tu.
One thing that I know, one thing that I know, kuwa mshirika wa hii kanisa, even if you want to leave your dream, you will go back to it.
Utairudia tu.
You will go back to it.
Utairudia tu.
You will go back to it.
This is our assignment.
Hii ndio assignment yetu.
Assignment yetu ni kukupeleka kwenye nguzo.
To take you to that column.
Utafika sehemu utachoka, utasema ninaacha.
You'll be tired.
Utakuja Jumapili utasema ninarudi tena.
But on Sunday you'll say, I'm going back.
Simama hapo ulipo.
Stand where you are.
Imagine mtu mkubwa kama Samson mwenye hiyo grace yuko ndani ya gereza anasaga ngano.
Someone as great as Samson, with that grace, he's inside the prison grounding wheat.
Tuna watu wakubwa sana.
We have great people.
We have a great people in our midst,
Tuna watu wakubwa sana kati yetu.
lakini wanasagishwa ngano.
But they're grinding wheat.
Enough is enough.
Imetosha sasa.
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 Kuna wengine macho yetu yamepofuka.
Some people's eyes are blinded.
Tunashika hichi tunaacha, tunashika hichi tunaacha, tunashika hichi tunaacha.
We don't know.
Hatujielewi, hatujui tunatakiwa kufanya nini.
We don't know what we're meant to do.
Na hatujui hata kwa nini hiyo inatokea.
We don't know why this is happening.
Kila kitu unagusagusa, kila kitu unagusagusa. Ukija kuangalia mwisho wa mwaka hakuna matokeo yoyote.
At the end, there's no results.
Leo tunadili na hao Wafilisti.
Today we're dealing with the Philistines.
Leo tunadili na hao Wafilisti.
We're dealing with the Philistines.
Leo tunadili na hao Wafilisti.
Today we're dealing with Philistines.
Popote walipokushikilia kwenye hayo matokeo, popote walipokushikilia kwenye hayo matokeo, leo hiyo wanakuachia.
Anywhere they're holding you in those results. Anywhere they're holding you captive in your results. Today they'll release you.
Leo hii wanakuachia.
Today they'll release you.
Leo hii wanakuachia.
Today they'll release you.
Leo hii wanakuachia.
Today they'll release you.
Leo wanakuachia.
Today they release you.
Yale maono yaliyoharibiwa.
The vision that was destroyed.
Yale maono yaliyoharibiwa.
The vision that was destroyed.
Yale maono yaliyoharibiwa.
Katika jina la Yesu Kristo.
Yale maono yaliyoharibiwa.
Katika jina la Yesu Kristo.
Yale maono yaliyoharibiwa.
Katika jina la Yesu Kristo. Yale macho yaliyoharibiwa, yale macho yaliyoharibiwa, yale macho yaliyoharibiwa, macho yaliyoharibiwa, macho yaliyoharibiwa, macho yaliyoharibiwa, yale macho yaliyoharibiwa, yale macho yaliyoharibiwa, yale macho yaliyoharibiwa, yale macho, yale macho, yale macho yaliyoharibiwa, yale macho yaliyoharibiwa, yale macho yaliyoharibiwa na Wafilisti, macho yatoke, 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 leteni yatoke hayo macho, yatoke hayo macho, yatoke hayo macho, hayo macho, hayo macho, yale macho, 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 macho ya wafanya biashara, macho ya wafanya biashara, macho ya wafanya biashara, yale macho yaliyoharibiwa, yale macho yaliyoharibiwa, yale macho yaliyoharibiwa, yale macho, yale macho, yale macho, yale macho ya wafanya biashara, wale maraba, yale macho ya wafanya biashara, yale macho yaliyowekewa utepe, macho yaliyowekewa utepe, macho yaliyowekewa utepe, yale macho yaliyowekewa utepe, yale macho yaliyowekewa utepe, yale macho yaliyowekewa utepe. Nakata huo utepe kwenye macho, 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 nakata huo utepe kwenye macho. Yale macho yaliyoharibiwa, yale macho yaliyoharibiwa, wanaotuangalia kwa njia online, wanaotuangalia kwa njia online, wanaotuangalia kwa njia online, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, yale macho, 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 yale macho, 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 yale macho, yale macho yaliyoharibiwa, yale macho yaliyoharibiwa, yale macho yaliyoharibiwa, yale maono, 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 yale maono yaliyoharibiwa, yale maono yaliyoharibiwa, yale maono yaliyoharibiwa, yale maono yaliyoharibiwa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, yameharibiwa, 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 yameharibiwa. Wale wenye agano, wale wenye agano, wale wenye agano, wale wenye agano, na macho yao yameharibiwa, na macho yao yameharibiwa, macho yaliyoharibiwa kwa njia ya kichawi, macho yaliyoharibiwa kwa njia ya kichawi, macho yaliyoharibiwa kwa njia ya kichawi, kwa njia ya kichawi, uchawi, uchawi, uchawi ndani ya nyumba, walioharibiwa macho yao kupitia uchawi ndani ya familia, uchawi ndani ya familia, uchawi ndani ya familia, walioharibiwa, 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 walioharibiwa. Shika macho yako. Ninaita yale macho yaliyohamishiwa kwa mwingine kwa njia ya kiganga. Ninaita yale macho yaliyohamishiwa kwa wengine kwa njia ya kiganga, kwa njia ya kiganga, kwa njia ya kiganga. Haya, waganga na wafukuza kazi leo. Waganga, waganga, wale ambao macho yao yamehamishiwa kwa wengine kwa njia ya kiganga, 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 kwa njia ya kiganga. Ninaita hayo macho yaliyohamishwa kwa njia za kiganga, kwa njia za kiganga, kwa njia za kiganga, kwa njia za kiganga. Ule uwezo wa kuona biashara, ule uwezo wa kuona how potential you are, ule uwezo wa kuona nguvu ya biashara, ule uwezo wa kuona kazi yako, ule uwezo wa kuona kazi yako ulioharibiwa kiganga, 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 walioinuliwa ibada za waganga, walioinuliwa ibada za kiganga, walioinuliwa ibada kwenye makaburi, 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 wale ambao macho yao yamezikwa, macho yaliyozikwa makaburini, macho yaliyozikwa makaburini, macho yaliyozikwa makaburini, macho yaliyozikwa, macho yaliyozikwa, macho yaliyozikwa, macho yaliyozikwa, yale maono, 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 maono. Pasipo maono watu wanaangamia, pasipo maono watu wanaangamia. Ninaita maono, wenye maono ya kujenga vitu vikasimama, wenye maono ya kujenga vitu vikasimama, Wenye maono, wenye ile mbegu ya maono, wenye kupanda vitu vikastawi, wenye kupanda vitu vikastawi, lakini macho yameharibiwa, lakini macho yameharibiwa. Na yatoa hayo macho yatoke, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wale ambao ni macho, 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 waliopaswa kupandishwa vyeo, waliopaswa kupandishwa vyeo, waliopaswa kupandishwa vyeo, waliopaswa kuongezewa mishahara, waliopaswa kupandishwa vyeo, lakini macho yamefungwa, lakini macho yamefungwa. Wafunguke, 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 wafunguke. Yes, uwezo wa Mungu unapita. Uwezo wa Mungu unapita. Unapita, unapita. Unapita, unapita, unapita. Yesu asaidie hao. Unapita, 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 unapita. Unapita, unapita. Ule upofu wa maono unaondoka. Ule upofu wa kwenye maono unaondoka. Wale ambao wachawi waliota usiku, wachawi wakiwashika macho yao. Wale walioota usiku, wachawi wakishika macho yao. Wale walioota usiku, wachawi wakishika macho yao. Wale walioota usiku, wachawi wanashika macho yao. Wale walioota usiku, wachawi wanashika macho yao. Wale walioota usiku kwenye ndoto, wachawi wakishika macho yao. Wale walioota ndoto usiku, wachawi wakishika macho yao. Haya leo wachawi, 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 wachawi. Huo mfumo wa kichawi, mfumo wa kichawi. Wale ambao macho yao ni kwa sababu ya vita ya ofisini, vita za maofisini, vita za maofisini, vita za maofisini, vita za maofisini, vita za ndani, vita za maofisini, vita za kwenye biashara, vita za kwenye biashara, vita za maofisini, vita za kwenye biashara, vita, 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 vita. Waliopigwa vita maofisini, waliopigwa vita kwenye biashara na macho yakaondolewa, hao ambao macho yameondolewa kwa sababu ya vita, kwa sababu ya vita, kwa sababu ya vita, kwa sababu ya vita, kwa sababu ya kukataliwa. Wale wenye ukuu ndani, wale wenye ukuu ndani, wale wenye ukuu ndani, wale wenye ukuu ndani, wenye ukuu ndani, wenye ukuu ndani, wenye ukuu ndani, wakapigwa vita za kichawi, wakapigwa vita za kichawi, watoke, watoke, watoke kwa jina la Yesu. Achia tu macho yako, sema kwa jina la Yesu, eneo langu lilio sahihi, eneo langu lilio sahihi niliohamishwa nikapelekwa Gaza, nikapelekwa Gaza. Sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Lile eneo niliohamishwa, lile eneo niliohamishwa, lile eneo niliohamishwa, lile eneo niliohamishwa, kwenye eneo la uchumi, kwenye eneo la uchumi, kwenye eneo la kazi, eneo nililohamishwa nikapelekwa Gaza, nikapelekwa Gaza, kufanyika kuwa mbudulishaji, kufurahisha watu na sio kufanya kile ambacho Mungu ameniwekea agano niweze kufanya. Sema leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwenye hayo maeneo ambayo ni chuki zao, wivu wao, chuki, wivu, fitina zilinipeleka, leo kwa jina la Yesu natoka, natoka kwenye eneo lisilo sahihi, natoka kwenye eneo lisilo sahihi, natoka kwenye eneo lisilo sahihi kwa jina la Yesu. Tulia kimya. Ule mkono wako ulio hodari ambao imeandikwa ni aheri tuangukie kwenye huo mkono, imeandikwa ni aheri tuangukie kwenye huo mkono. Huo mkono wako ulio hodari uwatoe Mungu, Kuna watu wako kwenye ofisi ambazo hawakupaswa kukaa, ndio Gaza yao. Kuna watu wako kwenye ofisi ambazo hawakupaswa kukaa, ndio Gaza yao. Kuna watu Mungu amepeleka biashara kwenye maeneo ambayo hawakupaswa kupeleka, ndio Gaza yao, ndio Gaza yao, ndio Gaza yao, ndio Gaza yao, ndio Gaza yao. Wahamishe watoke kwenye hayo maeneo, wahamishe watoke kwenye hayo maeneo, wahamishe, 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 wahamishe. Kuna kitu kitafanyika kwenye mkono wako unaotumia kuandika. Kuna kitu kitafanyika kwenye mkono wako. Nyosha ule mkono wako unaotumia kuandika. Nyosha ule mkono wako. Ndio huo wa kusaini mkataba. Ndio huo, ndio huo, ndio huo, ndio huo. Kuna kitu kitafanyika hapo. Kuna kitu kitafanyika hapo. Unatolewa kwenye hiyo Gaza. Unatoka kwenye hiyo ofisi. Unatoka, wasaidie hao. Unatoka, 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 unatoka kwa mamlaka ya jina la Yesu. Unatoka, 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 unatoka. Kuna mahali pako pa kwenda kusaini mkataba. Una mahali pako pa kwenda kufanya kazi. Una mahali pako, una mahali pako, una mahali pako, una mahali pako. Unatoka, unatoka, unatoka leo, unatoka leo, unatoka leo, unatoka, unatoka, unatoka kwenye hilo eneo, unatoka kwenye hilo eneo, unatoka kwenye hilo eneo, unatoka, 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 unatoka kwenye hiyo Gaza, unatoka kwenye hapo Gaza, unatoka, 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 unatoka. Walioajiliwa Mungu, lakini mahali walipo sio pa kwao. Walioajiliwa lakini mahali walipo sio pa kwao. Pale wanakofanya kazi ambako sio pa kwao, pale wanapofanya biashara ambako sio pa kwao, ambako kuna fisha kilichopo ndani, ambako kuna ua kilichopo ndani, kuna fishwa, kile kilichopo ndani kinaharibiwa, kilichopo ndani kinaharibiwa. Kuna watu kwa sababu ya eneo mpaka leo hawajapandishwa madaraja kazini, mpaka leo hawajapandishwa, mpaka leo hawajapandishwa. Umewekwa eneo ambalo hauonekaniki, umewekwa eneo ambalo hauonekaniki. Kila aliyewekwa kwenye eneo ambalo hauonekani, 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 wakati Mungu alikutengeneza akuweke mahali ambako wewe utakuwa ni mbegu inayoota, wewe utakuwa ni mbegu inayokuwa, mbegu inayoota kwa haraka, inayokuwa kwa haraka. Leo nakutoa kwenye hilo eneo, tunakutoa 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 kwenye hilo eneo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Toka, toka, toka hapo, toka hapo Gaza, toka hapo Gaza kwa ushindi, toka hapo Gaza kwa ushindi, toka hapo Gaza kwa ushindi, toka hapo Gaza. Mungu, wale ambao Gaza imewazuia hata kwenye kiwango cha kupokea mishahara, wale ambao Gaza kimewazuia kuona faida ya ujuzi walio nao, watoe leo, watoe leo, watoke leo, watoke leo, watoke leo, watoke leo kwenye biashara, watoke kwenye kazi, watoke.
Funika macho yako, nyosha mikono yako juu. Fuatilia isema, e Bwana Yesu, e Bwana Yesu, kwa wakati huu na majira haya, kila matokeo ninayotakiwa kuyaona yakathibitike, yakawe halisi. Popote nilipo ndani ya gereza, ninachofanya sio mapenzi yako. Leo hii Bwana, nimepokea sehemu kama ulivyolikusudia, na mpaka nitakapomaliza mafundisho yote haya, matokeo yangu yakawe dhahiri kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Asante Bwana Yesu kwa sababu umefanya. Amen. Shangilie Bwana Yesu kwa makofi.